Basi bwana, hii ndio ile sehemu ya pili ya manyanyaso yangu ambayo ninayoyapitia kwa kuzaliwa na jinsia zangu mbili. Kitendo cha mimi kuzaliwa na jinsia zangu mbili, ya kike pamoja na ya kiume, kimenifanya mimi nikiishi maisha ambayo kuna muda natamani kama hata nisingekuwepo duniani. Natamani hata Mungu angenichukua tu. Kiukweli nakata tamaa. Kama sio watu ambao wanaonisaidia kimawazo na kunifariji mara kwa mara, mimi ningeshajiua kitambo sana. Basi bwana msikilizaji, siku hiyo nakumbuka tulikuwa tuko darasani. Sio darasani, pale nani, pale bwenini. Ikawa sasa kuna muda ile nikawa nawasaidia saidia mahesabu pale nini, mimi nilikuwa napenda penda sana hesabu. Basi mimi nikaanza kuwachokoza kama vile kama kawaida, unajua wanaume akikaa na mwanamke mara mikono kwenye mbavu, mara hivi na vile, kama hivyo yani. Sasa akawa ananishangaa sana. Hivi lakini mwaniki, lakini WINNIE, wewe mbona uko hivyo lakini? Acha bwana. Sasa na mimi nawashusha kibesi pale. Nawaambia wewe nawe tulia bwana. Unaogopa kitu gani? Hebu muone kama mwanaume vile. Kwa hiyo unahisi mimi nawe tuko sawa? Bana mimi nitaondoka hapa. Baba na wewe sipendi usiku gani unapenda wenzako kuwafanya vitu vya ajabu ajabu. Inakuwa kama kuna wanaume. Basi wakawa wanani mind pale wenzangu. Msikilizaji, alikuwa hayo ndio maisha yangu mpaka mimi pale ambapo nilipomaliza kuwasolvia pale. Yalikuwa ni maisha yangu ya kutengwa tengwa pale mpaka form 2 tunamaliza, sikubahatika kupata mwanamke yeyote yule. Sasa kutokana na kwamba mimi nilikuwa naona kama nabaguliwa sana, nilipofika nyumbani niliwaita bibi na babu, nikawaambia mimi kuna vitu nataka niwaulize. Kaniambia okay, hebu uliza. Nikamwambia bibi, babu, nataka mniambie, kwani mimi nina shida gani? Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwa nini mimi huwa wanawake wananiona kwamba mimi ni mwanamke mwenzao na wanaume wananiona mimi kwamba eti mimi ni mwanamke? Kwani mimi nina tatizo gani? Kwani wewe unajionaje? Aliuliza babu yangu. Nikamwambia mimi ni mwanaume. Aha. Jiamini hivyo hivyo kwamba wewe ni mwanaume. Na ukishajiamini wewe inatosha. Hausubiriwi, yani usisubiri mtu yeyote akwambie kwamba wewe sijui ni mwanaume au mwanamke. Wewe ukishajua inatosha. Babu ndo alivyonijibu vile. Bibi alibaki akiwa amenitazama tu. Hakutaka hata kuongelea hayo mambo. Akawa amenitazama tu. Babu alizuga pale na kueleza stories hapa na pale na akaanza kunituma mpaka ile story ikawa imeishia pale. Msikilizaji, maisha yangu mimi ya shule yote yalikuwa ni maisha ambayo kiukweli ni mguu mmoja nje mmoja ndani. Jamii ambayo niliyokuwa naikaa nayo ilikuwa inanishangaa sana kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuwatafuta wanawake na kuwatongoza, lakini wanawake walikuwa wananiona mimi ni mwanamke mwenzao. Wanaume niliokuwa nakaa nao kama rafiki zangu wa kiume, wao walikuwa wananiona kama mimi ni mwanamke. Sasa changamoto niliyokuja kuipata ni kwa jinsi ambavyo nilivyoumbwa. Kama unavyoona mimi nimeumbwa vizuri. Sura yangu nimepewa sura nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepewa shape nzuri kama mwanamke, lakini mimi ni mwanaume. Ni ndivyo ninavyojisikia. Sasa wanaume wengi sasa wakawa wanaanza kunitongoza mimi kwamba wananihitaji tuweze kushiriki na wao tendo. Sasa mimi nilikuwa nachukulia kama wananidharau vile. Nikawa mara wakati mwingine nagombana nao, unajua kurushiana mangumi. Unajua ile, hebu just imagine kama wewe ni mwanaume hapo ulipo. Alafu anatokea mwanaume mwingine afu anakutongoza wewe, anahitaji eti anataka umpe penzi. Unafikiri utamfanyaje zaidi ya kumpasua kichwa hata na jiwe? Labda kama ikitokea na wewe sio riziki.
Lakini kama ni mwanaume halisi afu mwanaume mwingine anakuja anakuambia anataka umpe penzi, just kuna, hebu fikiri jinsi ambavyo unavyochukulia. Sasa ndivyo ambavyo mimi nilivyokuwa nachukulia. Ugomvi ulikuwa haukatiki. Nikipita wanaume I said nilikuwa nachukia. Nakumbuka siku moja niliwahi kumpasua mtu hapa kwenye jicho juu kidogo, jicho litoke. Nilimpiga jiwe moja zito sana. Kisa ni kwamba alikuwa ameanza eti kunishikashika tena ananitongoza. Na kati mimi nikiangalia mimi najiona mimi wa kiume kabisa. Ile issue ile iliendaga mbali mpaka polisi. Mpaka hapi nikamwambia haiwezekani. Lakini kiukweli hawakuchukulia sheria, kwa sababu kama wangechukulia sheria mimi ningepata tabu. Walichokifanya tu ni kwamba walitumia hekima, na mama alikuja pale akawaeleza jinsi nilivyokuwa nimezaliwa na jinsi nilivyokuwa na jinsia mbili. Basi walivyoona vile wale polisi pale na walikuwa ni watu wazima wenye hekima, wakatumia tu hekima zao, yakaisha tu, tukaambiwa tu kwamba yule kaka tumtibie basi kama vile yani. Msikilizaji, maisha yangu mimi hayajawahi kuwa na raha toka kipindi hicho. Wanaume wengi wananitongoza, lakini mimi binafsi ninavyojitazama najiona kabisa mimi ni mwanaume. Sasa kutokana na hali ile, kiukweli nilijisikia vibaya sana mpaka nilishawahi kutaka kujiua mara kama zaidi ya mara mbili. Lakini wakawa wananifariji. Siku moja mama yangu alinipeleka mpaka hospitalini. Akasema kwamba nahitajika nionane na madaktari ili waangalie namna ambavyo wanaweza kuzipunguza hizo homoni zangu za kike, hizo homoni zangu za kiume ambazo nilizonazo za kujifanya nijisikie kwamba mimi ni mwanaume, ili waweze kuzipunguza. Hilo ndilo kosa kubwa alilolifanya mama, kwa sababu aliniambia. Nilimwambia, mama unasemaje? Akaniambia unapaswa upunguze hizo homoni zako za kiume. Kwa hiyo mimi niwe wa kike au? Mama alibaki akiwa ananiangalia tu. Tulipishana na mama sana pakubwa, akaniambia basi tuachane na hayo, watafanya kazi, wataongea na wewe namna ambavyo wanaweza wakakufanya ukakamilika, yani ukawa na muonekano wa kiume zaidi. Akamwambia hapo sawa. Ndipo tulienda kukutana sasa na daktari. Daktari alianza kunishauri vitu vingi pale, lakini akasema bwana, hapa lazima ukweli wote uwekwe wazi. Hapo msikilizaji, mimi ndo nimemaliza form 4 hapo. Akasema inabidi ukweli ukae wazi, kwa sababu huyu msipomwambia ukweli atateseka sana na anaweza kaleta madhara makubwa sana. Okay, basi daktari pale akaanza kuniambia ukweli ambao aliokuwa anaujua. Akaniambia WINNIE. Nikamwambia mimi siitwi WINNIE, naitwa John. Okay, John. Mama akabaki akawa ameniangalia daktari aliposema John. Kwa sababu mimi sometimes nilikuwa sitaki watu waniite WINNIE. Nilikuwa naambia mimi naitwa John. Nilijichagulia jina langu la kiume. Nikamwambia mimi ninaitwa John. Sitaki. Na tena mtu akiniita WINNIE ugomvi ugomvi. Of course mpaka tunamaliza. Walikuwa wananijua mimi kama John, japokuwa kwenye makaratasi na kwenye zile attendance zao kule na nini wananiita WINNIE, lakini daftari zangu sijawahi kuandika WINNIE. Nilikuwa naandika John. Basi daktari akaanza kuongea na mimi pale, akaniambia kuna vitu ambavyo inabidi uvifahamu, kwa sababu kwanza sasa hivi umeshasoma na umekuwa mtu mzima. Wewe ulizaliwa, historia yako hawakukwambia, lakini leo inabidi mimi nikwambie kwa sababu mimi ni professional. Ulizaliwa ukiwa na jinsia mbili na ni tatizo ambalo kwa sasa wewe unafahamu linaweza likatokea. Na wazazi wako waliamua kwamba waondoe jinsia yako ya kiume na ubaki na jinsia yako ya kike. Kitendo walichokifanya kilikuwa ni kitendo chema kabisa kukufanya wewe ujisikie raha unapokuwa, usije ukajikuta uko mara mbili mbili. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu alipanga wewe wa kiume. Ndio maana homoni zako sasa zinazozalishwa kwa ujumla wake zilizo nyingi zaidi ni homoni za kiume, ndio maana unajitambua wewe kama mwanaume. Ndio maana unaona hata sauti yako wewe inabaki kuwa ya kiume. Kifuani sawa na sura yako, lakini sisi tunasema kwamba kile mtu anachojisikia kuwa ndicho anapaswa awe, na ndiye mtu halisi. Yaani unavyojisikia wewe, ukijisikia wewe ni bata ukawa na wewe unaishi maisha ya bata, basi wewe ni bata. Ukijisikia maisha ya ng'ombe ukawa unakula nyasi unatembea kama ng'ombe, basi wewe ni ng'ombe. Haijalishi kwamba utakuwa una miguu kama ya mwanadamu and so on. So wewe ni kwamba wewe ni wa kiume, lakini sehemu zako za kiume zilishaondolewa. Kwa hiyo wewe umebaki na sehemu za kike. Hizo sehemu unazoziona ni sehemu za kike, na ndio maana wewe sasa na muonekano wako, kwa sababu unaonekana wa kike, watu wanakuita wewe ni wa kike. Kwa hivyo ni matatizo yalitokea utotoni. Sasa hivi tunachotaka tukifanya ni kwamba tukupe dawa ambazo zitasaidia kupunguza hizo homoni za kike ili hizo homoni za kiume, ili wewe ubaki kuwa wa kike, kwa sababu sehemu ya uzazi iliyopo ni sehemu ya kike. Kwa hivyo wewe utabaki ukiwa unaingiliwa vizuri kawaida kama mwanawake wengine, kwa sababu tumekupima na taarifa zinaonyesha sehemu yako ya kike pia iko salama kabisa. Ni nadra sana kutokea kwamba mtu azaliwe mwenye jinsia mbili alafu zote ziwe zinafanya kazi. Kwako wewe imekuwa bahati. Lakini kuna shida, inawezekana usipate watoto kwa sababu inaonekana ovary kule hazipo zinazozalisha mayai. Lakini kuna njia nyingi za kupata mtoto. Kwa hiyo mtoto unaweza ukapata kwa njia zingine kwa sababu kizazi kipo. Sasa mazingira ni kama hayo, inabidi uridhie kwa sababu wewe ni mtu mzima sasa, ili tuweze kukupunguzia hizo homoni za kiume ubaki kama mwanamke. Wewe unasemaje? Msikilizaji, ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Nawezaje kukubali mimi kubadilishwa kuwa mwanamke ili hali mimi najisikia kuwa wa kiume? Hapo ndipo ugomvi ulipoanza, na mimi nilikataa katukatu. Nikatoka pale hospitali na kurudi nyumbani. Nilikuwa najisikia mtu mpweke sana, kwa sababu kila nilipohitaji mwanamke alikuwa mwanamke ananikataa akiona mimi ni mwanamke mwenzake. Siku moja tu kama bahati sababu sasa hapo sasa nilianza kubadilisha pigo zangu za kuvaa. Nikawa sasa mimi naanza kuvaa nguo za kiume. Hapo nishakuwa mkubwa hapo. Tena nimemwambia advance siwezi kwenda, sitaki. Nilikataa mimi kwenda advance kwa sababu nilikuwa sitaki kuendelea kuona yale manyanyaso ya kwanza kuambiwa nivae nguo za kike. Mimi nilikuwa sasa mapigo yangu ni mapigo ya kiume. Jinsi, t-shirt, kapelo nini na sauti yangu ya besi sasa. Kwa hiyo mapigo yangu yale ambayo niliyofanya na niliyoanza kuyavaa ndio yaliyonifanya sasa mimi nianze kupata wanawake. Japokuwa walipokuwa wakinitazama usoni walikuwa wanabaki kuniambia ila wewe ni handsome wewe. Walikuwa hawajui kilicho nyuma ya pazia. Nilikuwa nawatongoza. Siku moja mwanamke mmoja alikubali. Sasa alipokubali mimi nilifurahi sana kwa sababu nimekaa kipindi kirefu sijawahi kukutana na mwanamke kimwili. Mwanaume mimi nilijiona shida sana. Nilimchukua mwanamke yule nikaenda naye mpaka ndani. Tukafika, nilikuwa najua kinachopaswa kufanywa. Kakaa hivyo kama tulivyozaliwa wewe. Sasa mwanamke yule kwanza alitaka kukimbia, kwa sababu baada ya mimi kuvua nguo alishangaa kunikuta mimi na yeye tunafanana. Alitaka kukimbia lakini mimi sikumkubalia kwa kweli. Alitaka kupiga hewe, nilimkaba nikamwambia kaa utulie. Nikamwambia tulia kimya. Na mimi nimejaliwa nguvu kama mwanaume vile. Yule dada ilibidi atulie, nikamwambia ukileta za kuleta nitakuwa bora utulie tumalize uondoke. Pale nilijisikia raha. Sasa cha kufanya mimi nilichokuwa nafanya ni kwamba ni kuchezea tu na kuja kulala juu ya mwanamke, kufanya vile vile, kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kupeleka na kukiingiza ndani, nilikuwa sina zaidi ya mimi kukaa na kumfanyia tu kama wanaume wanavyokuwa, kucheza cheza juu yake. Yaani nilimfanyia kila kitu ninachokijua, kasoro tu kitu cha kuweza kupeleka kuingia ndani kabisa, kiungo cha uzazi. Sasa katika mazingira kama yale, yule dada naye alijikuta akianza kupata raha.
Kadiri nilivyoendelea kumfanyia, nilimkuta yeye akianza kuwa na raha kabisa na kufurahi kabisa kama vile yuko na mwanaume. Ile hali jinsi ambavyo ilivyokuwa inamkuta ndivyo nilivyokuwa nafurahi na mimi kuongeza spidi ya kutumia vidole vyangu, kutumia kama hivyo yani unavyoona. Kutumia kila aina ya sehemu yangu ya mwili kuhakikisha kwamba namridhisha. Hata mimi nilifikia level ambayo nilijikuta nimeridhika kabisa na kumaliza haja zangu. Nilifanya vile kwa kurudia zaidi ya mara 4. Nilijikuta nikiwa niko safi kabisa. Na pale nilikuwa najiona kabisa kama mwanaume halisi sasa pale. Na yule mwanamke kwa kweli alifurahi sana akisema kwamba hajawahi kuona mwanamke kama mwanaume kama mimi ambaye ninamiliki sehemu za kike, lakini ninafanya show nzuri kuliko wanaume ambao wanamiliki kabisa viungo vya uzazi vya kiume. Msikilizaji, bana, siku hiyo nilifurahi na yule mwanamke aliniambia kwamba atakuja tena. Nilianza kuyaishi hayo maisha ya kuridhisha wanawake wenzangu nikiamini kwamba mimi ni mwanaume. Siku moja watu walinichezea triki moja hivi ambayo basi tu ndivyo ilipaswa iwe, labda naweza nikasema. Mwanamke mmoja nilikuwa nimemtongoza na yeye akanikubalia, akaniambia sawa. Akaniambia lakini hawezi kuja sehemu ambapo hawezi kuja mahali ambapo nilipomwagiza, bali yeye atachukua chumba kwenye guest na hivyo mimi nitaenda. Nilikuwa sina noma kwa sababu nilikuwa najua yule ni mwanamke na mimi nakwenda kumalizana naye vizuri tu. Bwana we, nilienda kweli guest ile ambayo niliyokuwa amenielekeza ilikuwa ni guest kama danguro. Watu wengi ambao wanajiuza walikuwa wako pale. Nje kulikuwa kumejaa watu wanaojiuza pale. Basi mimi nikaja nikaingia zangu moja kwa moja, nimevaa nguo zangu jinsi nini, kofia, kapelo hiyo nimepigia, mimi huyo ndani nikaingia. Kufika kule ndani, nikamkuta kweli yule mwanamke. Nikaanza kumtomasa tomasa, nikaanza huko na kule. Kidogo pale akawa yuko kwenye hali ile ya kwamba amelegea, akajitupia kitandani na mimi nikaanza kuishi naye. Nikiwa niko katikati ya mechi kwenye uwanja ule, ghafla nilisikia mtu ambaye aliyechomokea mahali nisipoelewa akajitupa pale kitandani na kunishika kwa nguvu. Kidogo nikashangaa kuna mwingine. Nilishangaa pale kwamba hao wanataka nini? Walikuwa ni wanaume wawili ambao waliokuwa wameshiba. Nikiwa niko katikati ya show na mwanamke yule, wale wanaume walianza kunishika na kumweka ule mwanamke pembeni na kuanza kunifanya mimi kwa kunilazimisha. Msikilizaji, nilipata maumivu sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kulala na mwanaume. Walinianza mimi na hapo sasa wakawa wamenifanyia kila kitu walichokuwa wametaka. Nilikuwa naona kama wananisumbua, nilikuwa naona ni mateso makubwa sana. Lakini waliniambia maneno wakiniambia, sasa hapo ndo tushakubk sasa. Sasa hivi hapo na wewe uwe mwanamke kama wenzako, haiwezekani kazi yako iwe ni kusaga wanawake wenzako tu. Nilikuwa kwa kweli sielewi wanachokisema kwa sababu niliona kabisa kama wamenikatisha mudi kubwa sana. Wamenikatisha ndasi ambayo niliyokuwa niko nayo kwa mwanamke ambaye niliyehangaika naye mpaka akakubali. Unaona? Siku hiyo walipomaliza waliondoka pamoja na yule dada mwingine wakaondoka wote, wakaniacha mimi mwenyewe pale ndani. Niliona kama nimefanywa kitendo cha udhalilishaji mkubwa sana, msikilizaji. Nilikuwa najisikia maumivu yasiyo ya kifani katika sehemu zangu za siri. Lakini nilikuwa nikikumbuka maneno ambayo waliokuwa wananisema ni kama walikuwa wananikejeli wakiniambia kuanzia sasa uwe mwanamke. Sio tabia ya kutoka na wanawake wenzako kujifanya kwamba wewe ni mwanaume. Ukome sasa, utafute mwanaume na wewe. Tulikwambia kwamba lazima, tulisema kwamba kwenye lazima tukukomesha na leo tumekukomesha. Kweli bwana, walikuwa wamenikomesha sana wakaondoka. Siku ile nilikaa pale mpaka asubuhi mida ya saa 4 ile nilifaa kugongewa na wenye guest kwamba mimi ni muda wa kukabidhi chumba niweze kuondoka. Maumivu ambayo niliyokuwa nayo si si ya, yani hayapimiki, kwa sababu kwanza ilikuwa ni day one, alafu katika day one hiyo nimetumiwa na wanaume wawili. Alafu sasa walivyo washenzi wamemaliza pale, wananitambia kwamba wamenikomesha. Na wakati huo mimi sasa moyo wangu ulikuwa unaumia sana kwamba kwa nini kitendo hiki nimefanyiwa. Nilikuwa naumia kwa sababu nilikuwa naona mimi sistahili kufanyiwa kitendo kile, kwa sababu mimi ndio niliyokuwa napaswa nifanyiwe. Unajua, ni kama wewe mwanaume hapo ulipo sasa hivi, wanaume waje wakufanyie kitendo wewe kama mwanamke, utajisikiaje? Ndivyo ambavyo nilivyojisikia. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza niliyoamua kutaka kwenda kujiua. Bahati tu watu walinizuia, lakini nilikuwa nataka nijiue. Hapo ndipo sasa nilipoletewa daktari ambaye alikuwa ananicancel mara kwa mara, anakuja pale nyumbani na kuondoka. Ananifanyia cancel, ananishauri sana kuhusiana na masuala ya dunia, maisha, mpaka nione kile kitendo cha kawaida. Niliishi maisha hayo, lakini sasa nilianza kujisikia na mimi hali ya kuhitaji kukutana na mwanaume badala ya kukutana na mwanamke tena. Na kwa sababu wanaume walikuwa wananitongoza nilikubali. Na mimi nilianza sasa tabia ya kulala na wanaume, lakini kutokana na kwamba kuna wanaume wengine ambao kila nilipokuwa nakutana nao walikuwa wanashindwa kunimaliza haja zangu, ndipo nilipokuwa hamu sasa ya kuhitaji kukutana na mwanamke ilivyokuwa inaanza kunirudia tena. Nilianza tabia yangu ya kukutana na wanawake, yani kukutana na wanawake na kufanya nao, yani kwa kifupi ni kwamba nilikuwa na wasaga. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nafurahi sana. Jamii ilianza kunitenga na kuninyanyasa sana, bila kujali kwamba mimi nilizaliwa hivyo, nilizaliwa nikiwa mwanaume. Kwa kweli niliumia sana baada ya kugundua kwamba kumbe mimi nilikuwa na uume wangu kama wanaume wengine, lakini mama wakaamua kunifanyia operation. Kitendo kile kilinitesa sana na kuniumiza kwa kweli. Nililalamika kila mahali ambapo nilipokuwa nikiongelea kuhusu swala hilo. Mama yangu aliniomba msamaha, akaniambia alikuwa na nia nzuri kwamba mimi niwe wa kike, lakini kwa bahati mbaya sasa mimi nimekuja kudevelop kuendelea kuwa mwanaume. Msikilizaji, mpaka leo hii hapa ninapozungumza ndio maisha yangu ninayoishi, maisha ya kubaguliwa. Na mpaka leo hii bado mimi najisikia tu kulala na wanawake japokuwa na mimi ni mwanamke. Naishi maisha ya kubaguliwa kila wakati. Wanaume kuna wakati wananishika, wanataka tukafanye, wananibembeleza, lakini huwa nawaambia sitaki. Sitaki kwa sababu na mimi ni mwanaume. Lakini kiukweli kwa siku hizi nishaelewa tu kwamba mimi naweza nikafanywa na mimi nikafanya kama kawaida. Sijui kwamba ni jambo gani ninaweza nikafanya ili kuipata jinsia yangu ya kiume ambayo ndiyo naisikia kwenye mwili wangu. Kama kuna mtu ambaye anajua kuna njia ambayo naweza nikaitumia nikapata uume nikawa mwanaume kamili ambaye ninamiliki uume wangu, basi naomba anisaidie katika mawazo, anisaidie kwenye mawazo na mimi niweze kuwa mwanaume halisi, kwa sababu najisikia kuwa mwanaume lakini kiungo chenyewe sina. Nifanyeje ndugu zangu wasikilizaji? Naombeni mnisaidie. Mimi nitapita nisome maoni yenu katika comments hapo kwenye makala simulizi, na mimi niweze kujua ni jambo gani ambalo wenzangu nyinyi mnanishauri. Sina uume lakini najisikia kuwa wa kiume kabisa, na naishi maisha ambayo sio mazuri, maisha ya kulala na wanawake, lakini nikiwa na mimi niko kwenye hali ya wanawake, yani wanawake, ni mambo ambayo kiukweli hata kwa Mwenyezi Mungu ni mabaya sana. Naumia kuwa hivyo kwa sababu najisikia kuwa na mwanamke mimi nikiwa mwanaume. Natamani kuitwa baba lakini sina uwezo. Kitu ambacho nilichofanya ni kwamba kuna siku nilipimwa nikaambiwa kwamba mimi nina mbegu za kiume. Na kulikuwa na uwezekano wa mbegu za kiume kutengenezwa, lakini waliondoa kabisa ile eneo ambapo, yani kwenye korodani walikuwa wameshaziondoa, Lakini walisema mishipa iliyokuwa inaelekea kule inaonyesha kabisa mimi nilikuwa na mbegu safi kabisa za kiume. Sasa sijui nifanyeje mimi ili niweze kuwa mwanaume na mimi niweze kutoka na wanawake vizuri tu, mimi nikiwa kama wa kiume. Kama una mawazo naomba unisaidie. Na mimi niweze kulala na mwanamke mimi nikiwa mwanaume, sio kulala na mwanamke nikiwa mwanamke. Nisaidieni ndugu zangu. Naishi maisha ya kubaguliwa sana, nateseka ndugu zangu. Kama una uwezo wa kunifanya mimi niweze kuota uume mwingine, naombeni mnisaidie. Naishi katika wakati mgumu jamani. Hivi labda niwaulize, hivi nyinyi mnaonisikiliza mnaweza mkaimagine kwamba hapo ulipo wewe alafu hiyo kiungo chako cha jinsia kikosekane? Yaani kiungo chako wewe cha jinsia kiwe hakipo, unaweza ukajisikiaje? Uwe wewe ni wa kike au wa kiume? Haya, hiyo jinsia yako sasa uambiwe kiungo chako hakipo, kipo kiungo cha jinsia nyingine. Kiungo cha siri kiwe cha jinsia nyingine, wewe utajisikiaje? Naombeni mnisaidie jamani. Na mimi sijataka kuwa hivi, nimezaliwa hivyo. Madaktari wanasema kwamba nilipaswa niachwe mpaka mimi niwe mtu mkubwa ili ionekane kwamba mimi nahitaji tabia gani. Nakumbuka Daktari Mbura ameeleza sana hilo jambo kila alipokuwa anakuja pale nyumbani, akisema kwamba kitendo cha kunikata mimi sehemu zangu za jinsia nikiwa mdogo ni makosa makubwa sana. Nilipaswa niachwe ili nifikie kipindi cha kubalehe, ni develop zile tabia, nionyeshe kwamba mimi naegemea upande gani. Kama naegemea upande wa kike basi wangeondoa sehemu za kiume. Lakini kama sasa hivi kwa sababu nilinaegemea kwenye upande wa kiume, walipaswa waondoe sehemu zangu mimi za kike ndizo wazifunge, nibaki na sehemu ya kiume. Lakini badala yake wao walinikata nikiwa mdogo, nikiwa sija develop, yani sijakuza taarifa, tabia zozote zile zinazoonyesha kwamba mimi ni wa kike au wa kiume. Kumbe homoni zangu mimi zilikuwa ni za kike, ni za kiume. Sijui hata nifanye nini kwa sasa hivi. Naombeni mnisaidie, mimi nahitaji nipate uume wangu, niwe mwanaume halisi na mimi nipige kazi kama wanaume wengine. Naomba nisiongee sana. Toeni tu comment hapo kwamba mnanisaidiaje, kwa sababu madaktari wanasema eti mimi kama ninahitaji labda nipelekwe Uturuki nikabadilishwe hiyo niwekewe jinsia ya kiume. Sasa pesa hata za kwenda huko Uturuki mimi sina jamani. Kama kuna njia nyingine ya shortcut mnayoijua, naombeni mnisaidie jamani, nataka niwe mwanaume halisi. Nitaishi kwa kutengwa hivi mpaka lini? Kutoka na wanawake nikiwa na mimi ni mwanamke naonekana ni mwanamke mpaka lini? Na kiukweli mimi sijawahi kutamani kukaa na mwanaume. Sijatamani jamani, eti niolewe. Sitaki kabisa. Mimi nahitaji niwe wa kiume nginja nginja hivi hivi, na mimi niwe nawapumulia watu. Sitaki kabisa. Naombeni mnisaidie ndugu zangu. Nisaidieni sana. Kwa maoni yenu ambayo mtakayoyatoa yanaweza yakanisaidia na mimi nikawa kwenye hali nzuri. Napitia mateso makubwa sana. Nabaki tu kuambia wanaume kwamba sitaki mnavyonitongoza kila siku, sitaki. Na kama kuna mwanaume ambaye ana ratiba ya kunitongoza hapa, namwambia tena sitaki, maana hata mimi ni mwanaume. Sitaki, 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 sitaki. Na mkinizoea sana mimi nitakuja kuumiza mtu. BHB, bye. Mimi naondoka. Nitapitia maoni kwenye hii channel ya Makala Simulizi ili niangalie watu wananishaurije. Mimi nachoka jamani. Maoni yao atakayoniambia ndio ambayo nitayachukulia. BHB nakushukuru sana. Timu nzima ya Makala Simulizi na washukuruni sana kwa kunileta hapa niweze kueleza matatizo yangu haya kwenye jamii ya Watanzania wenzangu, kama wanaweza kunisaidia. Kama ikitokea kuna mtu akanisaidia na mimi nikapata uume wangu vizuri, nikawa kiume halisi, kwa kweli nitamshukuru sana. Nisaidieni Mtanzania mwenzenu, nisaidieni mwenzenu, naumia. Natanguliza shukrani sana kwa wote watakaotoa maoni. Na mkinisikia hapa, naombeni basi muwape na wengine, muwasambazie hii sauti yangu ili angalau waweze kujua ni jinsi gani ninateseka na wao waweze kunisaidia. Wajue jinsi ninavyoteseka ili waweze kunisaidia kwa maoni yao.
Naamini tutashinda. Oh, basi Mungu ikikupendeza nisaidie na mimi niwe salama. Bye bye. Watu wa Makala Simulizi, hadi wakati mwingine. Naombeni maoni yenu.